Naona kidogo kama tutakuwa una haraka sana. Kama utakuwa na haraka sana, unajua nikiwa kazini mara mingi sipendi mzaha. Kama utataka swali utakwenda pale, kama utaona ndio nasema hivi basi utaniambia baada ya kumaliza mkutano, sawa sawa. Ampatie huyu. Ndugu ulisema unaitwa nani?
Morris.
Morris.
Yeah.
Umesema unashiriki na kanisa inaitwaje?
Jesus Power of Nazareth.
Jesus Power of Nazareth.
Yeah.
Asante. Umesema kwamba wewe unashiriki na Jesus Power of Nazareth ambayo kwamba inapatikana Salgaa.
Yeah.
Ukaniambia kwamba hapa Nakuru haipo.
Na hapa Nakuru sijaiona.
Asante.
Hata kama iko sijui iko penye iko.
Hujui penye iko. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wewe ibada yako lazima ikafanyike Salgaa.
Kila Jumapili.
Na ilianzishiwa wapi?
Ilianzishiwa nyumbani.
Nyumbani pande gani?
Nyumbani Western Wisera.
West. Hiyo kamera.
Yeah.
Western. Sasa ikiwa wewe unashiriki na kanisa ambalo kwamba limetoka Western, ambalo kwamba liko Salgaa peke yake. Kwa hivyo mimi nikiwa ndaamua kukufuata wewe ama kukuunga wewe mkono, je, mimi nitakwenda kuabudu wapi?
Na tutaandamana.
Oh, mpaka Salgaa.
Yeah.
Sasa patie huyo usikie. 72:18 Qur'ani.
Hapa kuna kazi. 72:18 Qur'ani al-Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Na kwa hakika misikiti yote yote yote, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ngoja kidogo, dakika moja. Kwa hivyo mimi ningependa usikie Qur'ani imesema kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Msikiti ambaye kwamba iko Salgaa ni msikiti ni nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Msikiti ambaye kwamba iko Rongai ni nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Msikiti ambaye kwamba iko Western ni nyumba ya nani?
Ya Mungu Baba.
Msikiti ambaye kwamba iko Nakuru ni nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo Muislamu anaabudu katika nyumba yoyote ambayo kwamba anaipata, bora ni nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Lakini wewe mpaka uondoke uende Salgaa ndio upate kufanyaje?
Imani ndio inanipeleka.
Imani. Asante sana. Sasa katika imani yenu ambayo kwamba umesema ni salvation power au umesemaje?
Jesus Power of Nazareth.
Jesus Power of Nazareth. Umeniambia iko Salgaa peke yake, mahali pengine haipo, si ndio?
Huenda inaweza kuwa place nyingine lakini sijui ni wapi.
Je, katika kanisa lenu la Jesus of Nazareth mnaabudu vipi?
Yeah. Sini sasa yani kivipi? Hebu nielezee
Yaani ibada yenu mnaabudu vipi? Yani naposema hivyo ni kumaanisha ibada yenu mnaabudu vipi?
Ndio hivyo.
Nitakuomba kidogo ndugu yangu, unaona umeelewa na umeonja. Waislamu ni watu watulivu sana. Kama utaona huwezi kustahimili, toka tu uende pole pole. Nimekuomba mzee. Haya. Nimekuomba tembea na tembea tu kwa amani. Mara mwisho nimekuambia tembea tu. Kwa hivyo ndugu yangu, tumepata kuona ya kwamba maandiko yameeleza ya kwamba misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ibada ambayo kwamba Waislamu wanafanya katika misikiti ni hii 48:29 Qur'ani.
48:29 Qur'an. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Kwa kufanyaje? Mpe. Kwanza kabisa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja na Muhammad, yani bimaana Waislamu ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Utaona wakihurumiana wao kwa wao, utaona wakiinama kwa kurukuu. Hii ndio inaitwa rukuu. Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, na kusujudu pamoja.
Kwa hivyo Waislamu, ibada ya Waislamu ni kusujudu, yani kuweka kichwa chini wakati wa ibada. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa wewe wakati unapoabudu, nimekuuliza ibada yako unafanya vipi kule sehemu za kanisani?
Ibada yetu mara mingi, halo,
Nakusikiza. Nakusikiza.
ibada yetu tunasujudu kama tuna, yani design ya kupiga magoti, kuimba tu ile nini, tunaimba tu tukisujudu kwa kuruka na kuimba, yani yeah.
Mnaimba. Mnaimba mkipiga magosi. Ukuruka na kuimba. Asante, hebu mpatie huyo. Amosi 8:3 msomee.
Amosi
Amosi 8:3.
ndio hiyo inasema,
Amosi 8:3, teremka.
Amosi 8:3.
Kitabu cha Amosi. Amosi 8:3.
Amosi 8 naanzia 8:3. Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu. Mizoga itakuwa mingi,
Mpe mai. Kitabu inasema nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio wakati gani?
Ule
Kwa hivyo nyimbo za kanisani Mungu anasema zitakuwa vilio wakati gani?
wakati ule
Kwa hivyo Mungu anakataa nyimbo. Hebu sikiza 5:6 Amosi hapo hapo. Amosi 5:6.
tupate kuwanunua maskini kwa fedha.
6:5 Amosi.
6:5. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi, ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli.
Ndiyo. Ndiyo.
Na
Mpe. Mungu anasema nyinyi mnaoimba nyimbo za nini?
za upuzi,
Kumbe Mungu hataki nyimbo za wapi?
za upuzi,
Kwa hivyo kuimba Mungu amekataa. Jambo lingine umesema ya kwamba wewe unafunga macho, kisha baada ya kufunga macho yaani unapiga magoti, unafunga macho, unasema Baba niteremshie mkate siku ya leo, si ni kweli? Unafunga macho alafu unamuomba Mungu, si ni kweli? Ama fungeni macho tuombe, kweli ama si kweli?
ndio hivyo
Mpe 16:30 Methali.
16:30 Mithali. 16:30 Mithali. Afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Ampe. Kumbe anayefumba macho kusudi lake ni kuwaza aliyofanya nini?
yaliyopotoka,
Kumbe wewe ukifunga macho, kumbe lengo lako ni kuwaza aliyofanya nini?
yaliyopotoka,
Yaliyopotoka. Kumbe mtu anapofanya ibada atakani kufanya nini?
fumba macho,
Kufunga macho, si ni kweli? Sasa ndugu yangu, tumepata kwamba kufunga macho kwanza ni kosa. Unaona bana, eh? Kufunga macho ni kosa, haitakani mtu kufunga macho wakati wa ibada. Ibada wakati unaabudu Mungu unaweka kichwa chini. Sawa sawa ndugu yangu. Na kuweka kichwa chini yaani kumaanisha kwamba wewe umenyenyekea amri na sheria za Mwenyezi Mungu. Sawa sawa.
yeah,
Sasa sisi Waislamu mara nyingi sisi tunapoabudu Mungu huweka kichwa chini wakati wa ibada. Sawa eh?
ndio hivyo,
Unasemaje? Una swali yote pengine ungependa kuwauliza Waislamu?
yeah.
Leta swali.
Nyinyi mnaabudu miungu mingapi?
Mpe huyo. Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4.
Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sema,
Ndiyo.
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mpe. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja ama wawili ama watatu?
Moja tu.
Mmoja. Na wewe unaabudu Mungu Waislamu wameambiwa waabudu Mungu wangapi?
Moja.
Wewe unaabudu Mungu wangapi?
Mimi naabudu
Eh? Wewe unaabudu Mungu wangapi?
Mungu Mwana, Mungu Roho na Roho.
Wangapi hao? Ndugu yangu wangapi?
Mimi naamini Mungu mmoja, but Katika maombi ya Kristo lazima tumalize hivyo.
Ndio nasema hivi, umeniambia unaabudu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, kweli si kweli? Wangapi hao?
Lakini kuna main.
Eh?
Lakini kuna main au huyo ni au ni watumwa Mungu Mwana na Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana.
Sasa ndugu yangu sikuelewi, mpe huyo. Biblia inasemaje? Baba 17:3 Yohana.
Ndio. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na mimi Yesu Kristo uliyenituma.
Ehe. Nani? Ehe. Ndiyo. Mpe. Umemuonesha? Muoneshe. Naona anatazama maandiko sana na ni muhimu. Aya, soma ndugu yangu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee
Ehe. Na wa kweli.
na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo Mungu ni wa pekee. Mungu ni wa nini?
Wa pekee.
Ukisikia wa pekee kuna mwingine?
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yesu Kristo ametumwa na nani?
Na Mungu.
Yesu Kristo ametumwa na Mungu. Aliyetumwa na Mungu anaitwa nani?
Mtume.
Mtume. Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Si nani? Si Mungu.
Si Mungu.
Kwa hivyo Yesu ametumwa. Na wewe unamfuata Yesu kweli?
Mimi nampata.
Hebu mpatie tuone kama unamfuata Yesu. Mpe huyo. Anasema yeye anamfuata Yesu 14:6 ama nenda katika 11:9 Mathayo
11:9 kitabu ni Mathayo Mtakatifu 29.
11:29. Ehe.
Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Yesu anasema tujitie nira yake kisha tujifundishe kwake, kwa maana Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa tujifundishe kwa Yesu, si ni kweli? Tumia mic. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Kama Yesu alikwenda kanisani, kwa maana yeye ndiyo njia na kweli, na sisi twende wapi?
Kanisani.
Na kwa mfano kama Yesu alikwenda msikitini, tutafanyaje? Nakuuliza wewe.
Sasa hakuenda.
Nasema mfano, nimetoa mfano tu.
Yes.
Kwa mfano kama Yesu alikwenda kanisani na sisi ni wanafunzi wake, tutafanya nini?
Yeah. Tutaenda kanisani.
Na mfano kama Yesu alikwenda kwa msikiti, tutafanyaje?
Tutaenda msikitini.
Mpe huyo. Wewe unasema hakwenda wapi? Wewe unasema Yesu hakwenda wapi?
Msikitini.
Mpe huyo. Mathayo 4:23.
Mathayo 4 naanzia 23. Inasema hivi:
Ndiyo.
naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme.
Ndiyo. Mpe. Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akihubiri habari njema za ufalme. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo walio ndani ya sinagogi wamepata habari njema za nini?
Za Yesu.
Za Yesu, za ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na sinagogi unaelewa maana yake nini?
Hapana.
Wewe haujui na wewe ni Mkristo eh? Ukurasa wa 1229 King James Version, Biblia hiyo ikuoneshe. Msomee hapo.
Wengi wanajua kusoma.
Muoneshe.
Soma, soma, tumia mic, soma. Sinagogi.
Oh. Sinagogi.
Maelezo ya maneno.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Au sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Na Yesu alikuwa kabila gani?
Yahudi.
Myahudi.
Tumia mic. Yesu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Akaingia ndani ya nini?
Ya sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili inaitwaje?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti. Na wanaingia katika msikiti, awe ni Myahudi, awe ni Mkenya, awe ni Mtanzania, awe ni Mganda, bora ameingia kwa msikiti, atakuwa mtu wa dini gani?
Myahudi.
Myahudi ni kabila kama vile Mkenya, dini yao. Hapa hii nyumba inaitwaje hapa ndani?
Huu msikitini huu.
Msikiti. Wanaingia watu wa Kenya, kweli si kweli?
Ndio hivyo.
Asante. Kwa hivyo Wakenya wakiingia kwa hii nyumba wanakuwa dini gani?
Wanakuwa Waislamu.
Wayahudi wakiingia kwa hii nyumba wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Yesu aliingia kwa hii nyumba pia, Yesu anakuwa dini gani?
Na wewe ambaye kwamba unamfuata Yesu uko pande gani?
Ongea na sauti wewe Waingo.
Kumbe ukitaka kumfuata Yesu itabidi uingie wapi?
Ongea na sauti.
Msikitini. Ukiingia msikitini utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Sahi. Mbole zaino.
Saino. Sahi.
Saa hii uko tayari?
Yeah.
Mbole uli tayari.
Sisi angalia wote hawa. Kuna mwingine amekuja saizi, unamuona huyu? Amesilimu saizi. Huyu alisilimu jana. Hii ni katika neema ya kazi ya dawa. Unajua kuna wengine wataona wakadharau hii kazi, wanaona hii kazi. Wengine wananiuliza, je, hawa wanasilimu nawapeleka wapi? Sasa jamani, mnataka Abubakar aende nao nyumbani kwake?
Aweke.
Unajua kuna mambo mengine mtu anauliza kidogo, anaonekana kidogo anafahamu, fahamu zake kidogo hazifanyi kazi. Hapo lazima tuweze kugawana kazi. Hapa kuna imamu wa kusalisha, hapa kuna maalimu wa madrasa, hapa nje kuna mhubiri. Huyu mhubiri akisilimisha mtu anampeleka kwa imamu, imamu naye ampatie ustadhi amfundishe. Watu wanagawana kazi. Si kwamba lazima mimi ni mtu akisilimu niendelee kwangu haifai. Jamani, mtu hapa ndio msikiti, hapa ndio makao yao, ambapo kwamba watu wanasilimu wanatakana kufundishwa dini. Unaona? Namshukuru ndugu yangu baada ya ndugu yetu kusilimu amemtuza kazawadi kidogo, akasema naye ndugu yangu naye pia vile vile apate zawadi. Hapa kuna makofia. Unaweza sema paka kuna kofia shilingi 100, shilingi 200, ukasema mimi shekhe natoa sadaka yangu na hii 10. Katika hii ni 10 katika 10 ya Dhulhijja ambayo kwamba ina thawabu nyingi. Unamvalisha mtu aliyesilimu kofia moja kama yule aliyesilimu tangu jana hajapata hata kofia uzi. Leo mashallah mwenzangu amepata japo. Unaona? Hii ni kuonesha kwamba Uislamu ni dini pana, watu kupendana ndugu zangu Waislamu. Unaona? Na msingoje, unajua kuna baadhi ya watu wanangoja kosa tu, wataki kuangalia mazuri. Pengine nimehubiri hapa miaka kadhaa, watu wamesilimu wengi, siku nitakosea ama nikateleza, wataangalia ile kosa yangu, hawataangalia je, huyu amefanyaje, ni kazi gani amefanya, amefanya shughuli gani. Hizo haziangaliwi, inaangaliwa kosa. Hiyo ndio kosa ambayo kwamba Waislamu wengi tunakosea sana. Unaona bana? Kwa hivyo alhamdulillah watu wanazidi kusilimu na ni neema, sisi tunafaa kuwashika, kuwafundisha, kuwaonesha dini inasema nini. Sawa eh? Ndugu yangu, sasa wewe utakuwa watatu katika wenye kusilimu siku tangu mhadhara uanze. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hivyo sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Tayari ushakuwa Muislamu. Unaona eh? Kuna mambo mazito hapa kweli. Kuna mzigo umebebeshwa ukasikia ai jamani lazima kwanza, unaona bana?
Pana kweli.
Mashaallah. Takbiri Waislamu. Waislamu takbiri. Yaani Bashiri unaambiwa tafuta kofia, Sheikh atalipa. Una wasiwasi jamani. Sasa nasema hivi, urudie kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi.
kwa ulimi,
Na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hii ndio katika neema za dawa. Mtu anasilimu anapata kanzu hapo hapo, neema hii. Waislamu takbir.
Allahu.
Allahu akbar.
Hiyo fupi kidogo. Yeah. Waislamu jamani, hebu tunajua kupenda dini yetu, yani mtu anapenda dini yake, mtu anakubali kutoa hela zake. Hiyo tamamu hiyo. Kwa hivyo angalia, unaona eh?
Na ile ile.
Aha, mashallah.
Ile ile ya brown.
Hebu Waislamu mkono juu inshallah. Waislamu mkono juu.
Wewe Waingo. Ewe bukule ya brown hiyo.
Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Yaani adanja ungekuwa ushaelekea pande yetu.
Ya brown hiyo.
Wakristo wangapi mkono juu?
Bukule ya brown hiyo.
Wakristo. Wakristo wangapi? Haya inshallah. Bashir, naomba kidogo, sisi atakuwa hapo kando ama hapo hapo ni sawa. Kwa hivyo inshallah watu wanazidi kupata ujumbe wa la ilaha illa Allah. Yaani hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake. Kwa hivyo hii ni ujumbe ambao kwamba umefika Na watu wanazidi kupata ujumbe huu na watu wanazidi kusilimu. Msomaji, naomba uwe kwenye meza pale, tuendelee na shughuli alhamdulillah. Apime kanzu pale na kofia pale pale, Apime tu ndo shekhe amchukue kabisa ndugu yangu.
Hata jina bado.
Ndio. Bado hajapata jina, nataka apate jina. Wacha avae kanzu yake ndio apate jina. Apate kanzu ndio apate jina. Alafu kuna huyo wa jana alisilimu hakupata hata kofia jamani, maana wenzake wanapata kanzu. Kwa hivyo inshallah mwingine naye ajitolee aseme Sheikh apate taka ni kofia, itakuwa ni neema.
Haya. Simama hapa. Simama hapa. Simama tu.
Tamam, mashallah.
Simama hapa.
Sawa sawa. Naona ndugu yangu amependeza kabisa mashallah, neema kubwa hii.
Lakini kamekuwa kadogo hapa.
Kama ndugu yetu alivyomvika vazi, naye Allah amvike vazi katika janna. Amuondoshe kama kuna mazito amfanyie wepesi, na kama kuna heri iko mbali katika samai ya saba Mwenyezi Mungu amteremshie.
Amen. Amen.
Mashaallah, amependeza ndugu yetu kabisa. Allah barik. Karibu sana ndugu yangu, karibu mashaallah. Adanje.
Sana na
Ndugu yangu, keti kwanza pale nikupe jina. Keti pale nikupe jina.
hajapata jina.
Keti pale nikupe jina kwanza mashaallah. Hii ndio kazi ya dawa.
Hajapata jina.
Kama itakuwa ndogo Bashir atambadilishia mashaallah. Ndugu yangu, tayari ushakuwa Muislamu. Sasa unapenda jina gani nzuri ya Kiislamu? Kwa maana katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri kama Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Ibrahim, Jibril, Yusuf, Ismail, Isaac. Majina mazuri mazuri tu. Unapenda gani?
Rudia.
Kuna Ali jina ya kwanza, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna Ibrahim, kuna Isa ambaye kwamba huyu ndugu yangu amechukua jina Isa, na kuna jina pia Muhammad, kuna jina Ibrahim. Hizo ndio jina za manabii tu. Wewe unapenda gani?
Mohamed.
Muhammad. Waislamu takbir.
Allah.
Amechagua jina Muhammad. Wewe ukiona ni mzaha tu, basi Abubakar anajenga janna yake, Umar anajenga janna yake, Hassan anajenga janna yake, kwa kufikisha ujumbe. Watu wakipata ujumbe basi wanasilimu. Hebu Waislamu tena mkono juu inshallah. Waislamu, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Namuona paka tamu sana kule nyuma, anasema tamu sana. Hebu Wakristo wangapi?
Chukua hii jamaa hapo.
Wakristo wangapi?
Sijui kama hii kanzu yake inamtosha vizuri.
Jamani Wakristo, mimi nauliza kama wewe ni Mkristo usiogope, unaona eh? Kama vile ndugu yangu anainua mkono, anajishuhudia.
Chukua uende uone kama itampima vizuri, hiyo shati anavaa ndani.
Hebu nenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:16.
Wakorintho wa kwanza 4 naanzia 16 inasema hivi: basi nawasihi
Inasemaje? 4:16 Wakorintho wa pili, japokuwa ni Mkristo usione haya. Wacha nimsalimie ndugu yangu ambaye kwamba hajaona haya ni Mkristo. Habari? Salama eh? Naomba kusalimia. Ama huwezi fika hapa? Okay. Habari yako? Ndio, unaitwa nani?
Harrison Muturi.
Mutweri, unatoka Rare, unatoka Njogovo, unatoka nini? Mutwati, unatoka kule kunaitwa Maua Town, Meru, Kangeta, ama unatoka sehemu gani?
Ni ngumu.
Tuate.
Wewe ni wa Mutwati?
Eh.
Mutwati huko nimefikisha Injili. Sijui kama ushawahi kuona Injili ya Waislamu huko.
Eh.
Na mbona hujakuwa Muislamu kama mimi?
Eh, hakuna.
Hebu mkaribishe hapo kwa kiti hapo. Hebu keti hapo.
Karibu Muturi.
Amekula miraa.
Mutweri. Wewe Mutweri ni mtu Harare. Ni mtu anasema anatoka Mutwati. Umesema unatoka mji gani?
Mutuate.
Mtwati.
Eh.
Asante. Sasa mimi ni mhubiri wa Kiislamu na mimi sina mambo mengi ya kusema. Ninakukaribisha wewe uwe Muislamu.
Nzuri.
Unasemaje? Unasemaje?
Ndio.
Uko tayari?
Eh.
Umelazimishwa na mtu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Uko tayari eh?
Eh.
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Asahadu ala ilaha illa Allah wa asahadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu ndugu yangu, umefurahi?
Nimefurahia.
Sasa kuanzia leo Mungu amekusamehe madhambi yako yote, hata kama ulikuwa na madhambi nusu milioni ama milioni 1 ama yani ukawa na madhambi kama mlima Ugali kule kwetu kule chini Ronda, basi Mungu leo amekusamehe madhambi yako yote, na kuanzia leo wewe ni kiumbe kipya, unaanza kuhesabiwa mambo yako upya kabisa. Sasa katika majina ya Kiislamu, ili utakapoitwa, utakaporudi kule Mtwati, wakisikia ule anaitwa Salimu ama Ali, anajua kumbe ule amekuwa Muislamu siku hizi. Unapenda jina gani ya Kiislamu?
Hassan.
Hassan. Takbir.
Allahu Allah.
Waislamu takbir. Huyu alikuwa na moyo wa kusilimu mpaka alikuwa na jina amejiwekea, anasema mimi naitwa Hassan. Hawa watu kama hawa ni kuwashika. Katika hali ya kuwashika ni kuwapatia mafundisho, kuwasomesha. Si mkae kidogo mwanze kuuliza Abubakar ameupeleka wapi? Mimi sina pa kuwapeleka. Mimi hapa ndio maskani. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana, karibu, njoo kidogo upande hii. Njoo hapa. Njoo hapa. Hassan. Asante sana bwana Hassan. Ndio, ndio. Karibu sana. Hapa Nakuru unaishi wapi?
Mtaani
Mtaani ni wapi?
huku Binji, huku Tao.
Oh, wewe ni watao eh? Okay, okay. Karibu sana katika Uislamu. Keti hapo kidogo ndugu yangu. Anasema yeye ni watao, anaishi tauni. Kwa hivyo inshallah hii ndio kazi ya dawa na ndio kazi ya kufikisha, na katika hali ya kufikisha kila mtu lazima aweze kupata ujumbe huu wa la ilaha illa Allah, kuokoa roho za watu. Operation kuokoa roho za watu kutokana na Jahannam. Kwa hivyo kwa yote ambaye kwamba yuko mbali na angependa pengine kusilimu, natumai wengi wetu tuko kwenye saumu siku ya leo inshallah. Kwa hivyo tutafunga mapema kidogo ili isije ikaadhiniwa tutaka kufuturu, na pia vile vile ndio tunafunga funga vifaa. Mashaallah ndugu yangu, njoo pande hii, amesilimu pia leo mashaallah. Unamwona anavyopendeza, neema katika neema ya Jala Jalalu. Utafikiri pengine Muislamu wa zamani sana. Umependeza ndugu yangu sana. Sasa ulichukua jina gani? Muhammad ama nani? Muhammad, karibu sana. Utaketi hapa pia. Keti tu, kuna kiti kingine. Keti hapa. Keti pale. Keti ndugu yangu Habibu. Keti tu. Kwa hivyo inshallah hatuna mengi ya kuzungumza, ila ndampa mwenyekiti Sheikh Omar afunge, lakini kama kuna yote ana swali anakaribishwa. Kama kuna yote ana swali anakaribishwa katika meza ya maswali inshallah. Kwa hivyo kama kuna yote anakaribishwa, nikimpa chairman anazungumza mawili kabla ya kufunga. Alafu msabato anapenda kuja ma injury time, unamwona injury time. Wenzako wanasilimu, wewe baki tu katika Ukristo.
Haya basi, natumai mambo ambayo kwamba yamezungumzwa kwa wale ambao kwamba wametusikiliza kwa uzuri, natumai mambo haya yanawaingia sawa sawa. Kiona wale ambao kwamba wanaona haki na kuweza kuifuata, basi kudra hili ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawafunulia vifua vyao, wanakuwa ni wenye kuiona haki na kuifuata bila wasiwasi wowote, maana mambo ambayo kwamba yanazungumzwa hapa yanatoka katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama Joshua, mwalimu anamhitaji Joshua, kama Joshua yuko karibu, basi anakaribishwa kuja kuchukua swali la mwisho kama alivyoahidi jana. Mwalimu anamsubiri, mwalimu anamsubiria Joshua. Kama yuko karibu, basi achukue fursa ya meza ya maswali. Hivi tukiendelea kusubiria swali lake, kama kuna mwingine pia angependa kusilimu ama ameona haki na akataka kuifuata, basi pia vile vile tunamkaribisha katika meza yetu ya maswali Ili achukue fursa yake mapema ya kukata tikiti yake ya kuweza kumfikiria Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba anataka kusilimu, wakati wa ukombozi ni sasa. Tunawakaribisha katika meza yetu ya maswali. Hivi pia vile vile kama kuna mwingine ako na swali lake na angependa kuuliza, pia vile vile tunamkaribisha katika meza hiyo aweze kuchukua fursa ya kuuliza swali. Kwa hivyo kama bado hakuna, natumai watu wote wameelewa, watu wote wameelewa, na labda pengine imebaki tu kusema shahada, alafu kisha sisi zote tuwe ni watu wa paradiso. Imebaki kusema shahada tu. Sasa sijui kila mmoja aseme shahada ama namna gani. Kwa hivyo nafikiri kufikia hapo, kwa wale ambao kwamba wamekuwa wakitusikiliza kwa uzuri, basi hatuna budi kutamatisha mkutano siku ya leo, maana pia Joshua anaonekana ameingia mitini baada ya kujua kwamba yeye kusujudu hajamsujudia Mwenyezi Mungu hata siku moja. Hivi na vile tulisema hakuna shortcut kwa ibada. Ibada ni lazima umsujudie Mwenyezi Mungu ndio umwabudu. Kwa hivyo kama utamwabudu kwa njia isiyokuwa hiyo ya kusujudu, basi wewe hujamfanyia Mwenyezi Mungu ibada hata siku moja. Kwa hivyo natumai kufikia hapo tutatamatisha mkutano wetu kwa siku ya leo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim